Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgombea wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, niliyesimama hapa naitwa Daniel Awaki Klemai, mgombea ubunge jimbo hili la Karatu. Lakini niseme ndugu mgombea, nitoe tafsiri kidogo ya lugha iliyoongelewa ya Kiiraqw katika jukwaa hili. Yule mzee alikuwa na kuombea usunguke nchi nzima, utambe nchi nzima, usunguke na ufike salama safari zako za kuomba kura katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na amekuombea baraka za kutosha, baraka za kutosha kuzunguka nchi nzima ya Tanzania. Niseme yule mzee alikuombea maombi mazuri sana kwa sisi wa Iraqw, na sisi wa Iraqw huwa tunaomba kwa kupitia majani. Majani ile tunayotumia kwa kuomba kura inaonyesha amani iliyoko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika kipindi hiki cha mwezi huu wa Oktoba tunakwenda kutiki tarehe 29. Amani ile itaendelea kutawala ndani ya jimbo hili la Karatu, na amekuombea na wewe katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amani ile itatawala. Ndugu mgombea wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgombea, sasa niweze kusema mambo makubwa uliotufanyia katika jimbo hili la Karatu. Na mimi nikwambie ndugu mgombea, jimbo hili la Karatu hajawahi kuwa na hospitali ya wilaya, na sasa tuna hospitali ya wilaya ya Karatu, na imekuja kuwekwa jiwe, na makamu wako wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa hospitali inaendelea kufanya kazi. Lakini ndugu mgombea, ndani ya miaka yako tumejengewa kituo cha afya viwili ndani ya jimbo hili, nyingine iko Buger na nyingine iko kijiji cha Buger Nyekundu kata ya Barai. Lakini pia tumejengewa zahanati 7 katika uongozi wako. Lakini pia umetupatia ambulance 3 mpya ndani ya uongozi wako, na sasa inaendelea kutoa huduma ndani ya jimbo hili. Tunakushukuru sana mgombea wa chama chetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgombea, katika barabara umetusaidia pakubwa. Kabla hujaingia madarakani tulikuwa tunapokea milioni 930. Kwa sasa miundombinu ya barabara imeimarika. Kwa mwaka tunapokea bilioni 2.3 na mtandao wa barabara umeongezeka la Karatu. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Karatu tunasema asante sana mheshimiwa mgombea wa chama chetu. Lakini ndugu mgombea, katika eneo la kilimo umeimarisha vizuri sana. Katika jimbo hili la Karatu umetupatia bilioni 59 na milioni 500 katika mradi wa umwagiliaji katika jimbo hili eneo la ukanda wa EAS. Bilioni 38 na milioni 500. Bilioni 38 na milioni 500 imeenda kujenga mifereji kwa zege katika bonde la EAS. Lakini bilioni 21 imeenda kuongeza kujenga kwa bawa kubwa katika mto Barai ambayo sasa itakwenda kusaidia umwagiliaji katika bonde la EAS. Tunasema asante sana mheshimiwa mgombea urais. Ndugu mgombea urais, katika bonde lile tunasalisha kitunguu kwa East Africa na mapato makubwa ya halmashauri yetu tulikuwa tunakusanya bilioni 3.7. Kwa sasa tunakusanya kwa halmashauri ya wilaya Karatu bilioni 8. Asilimia kubwa ya mapato hayo yanatokana katika bonde la Eyasi, na tunasema katika maandalizi ya kwenda kujenga kwa zege na katika kwenda kuongeza maji kwa fedha ulizotoa wewe bilioni 21, bonde lile litaendelea kuimarika kwa kuzalisha kitunguu East Africa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na East Africa yote. CCM oyee! Ndugu mgombea wa chama chetu na mwenyekiti wa chama chetu, mambo yaliyofanyika ni makubwa ndani ya jimbo hili. Katika miaka yako ukiwa madarakani, katika elimu tumejenga shule 7 ya sekondari, wewe umetoa fedha. Shule moja iko upande wa mashariki na nyingine iko pembezoni mwa jimbo letu la Karatu, nyingine iko hapa karibu. Ndugu mgombea, kwa ujumla ndani ya miaka yako umetujengea shule 7 ya sekondari na zote zimekamilika. Tunasema kwa niaba ya wananchi hawa, tunasema asante sana mgombea wa chama chetu. Ndugu mgombea wa chama chetu, katika miradi ya nishati katika jimbo la Karatu hakuna kijiji ambayo haina umeme, na kwenye vitongoji tumekwenda zaidi ya 55% katika kwenda kuweka umeme katika vitongoji. Tunasema asante sana kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Karatu. CCM oye! Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgombea, katika mji wa Karatu Tulikuwa hatuna kilomita hata moja ya lami, hata mita 100. Kwa sasa nikuambie, katika mji wa Karatu tuna kilomita 4.2 ambayo imejengwa katika kipindi chako, imegharimu zaidi ya bilioni 2. Tunasema asante sana kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Karatu. Ndugu mgombea wa chama chetu na mwenyekiti wa chama chetu, katika jimbo hili la Karatu upatikanaji wa maji mjini ulikuwa ni 33%. Kwa sasa upatikanaji wa maji mjini unakwenda 67%, na kazi inayoendelea kwa sasa inaenda 87% katika mji wa Karatu. Ni pakubwa tulikotoelekea, tunasema asante sana. Lakini upatikanaji wa maji vijijini ulikuwa ni 69%. Kwa sasa maji vijijini inapatikana kwa 80%. Asante. Ndugu mgombea, katika eneo la elimu katika sekondari yetu kongwe, sekondari ya Karatu Seki, umetupatia fedha zaidi ya bilioni 1. Kwa sasa sekondari ile kongwe ya Karatu Seki kwa sasa imefanyiwa marekebisho. Kwa sasa inaonekana ni sekondari mpya kabisa katika sekondari ya Karatu Seki ambayo iko katika jimbo letu. Tunasema asante sana kwa marekebisho makubwa ya zaidi ya bilioni 1 ambayo imepatikana imerekebishwa sekondari yetu ya Karatu Seki. CCM oyee! Ndugu mgombea, katika ilani hii ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, sisi Karatu tumeandikiwa madarasa 98 kwenye eneo la sekondari, lakini pia tumeandikiwa madarasa 165 katika eneo la shule ya msingi na kujengwa kwa maabara na kujengwa madarasa katika eneo lote la eneo sekondari na eneo lote la nyumba za walimu kwa ujumla. Kwenye ilani hii ambayo sasa tuna inadi ambayo unatuelekeza, chama imetuelekeza, tunataka tukuhakikishie ndugu mgombea, sisi wana Karatu tumejipanga kukupa kura za kutosha tarehe 29, na tunataka tumejipanga tutakupatia kura ndugu mgombea. Kwa sisi kanda ya kaskazini tutakuwa watu namba 1 kuweza kukupatia kura ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu mgombea, jimbo hili lilikuwa upande ule, kwa sasa tumejiimarisha na tuko vizuri zaidi kukijenga chama hiki, na mimi nikuhakikishie, mimi na wananchi hawa tutakupatia kura 100% ndani ya jimbo hili. Ndugu mgombea na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, pamoja na hayo yote uliyotufanyia ndugu mgombea, nina maombi madogo, na mimi naamini kama umefanya hayo yote makubwa, hili kwako ni kitu ndogo sana ndugu mgombea. CCM oye! Ndugu mgombea, mji wetu ni wa kitalii na sisi tuko kwenye lango la utalii, na mimi naamini wewe ni gaidi namba 1 Tanzania, na mji huu ni mji wa kitalii. Na mimi nikuhakikishie hoteli za nyota 3, nyota 4, nyota 5 siko zaidi ya 100 katika eneo hili la jimbo la Karatu, na zingine zinaendelea kujengwa na hoteli ndogo ndogo na makempu mbalimbali ndani ya jimbo hili. CCM oye! Ndugu mgombea, kutokana na lango kuu la utalii jimbo hili, tunaomba utupatie angalau kilomita 10 katika jimbo hili ili iweze mji huu kipindi cha mvua iweze kuwa isiyo na matope, ionekane mji unaofanana na utalii ambao wewe mwenyewe unaupenda na wewe mwenyewe uliendesha Royal Tours. Na mimi nakuhakikishia ndugu mgombea, mji huu ukijengwa kwa kilomita 10 utaonekana ni mji mpya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oyee! Ndugu mgombea, la pili katika maombi tunaomba barabara ya Karatu Mbulu Haydom ambayo imeahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, tunaomba katika muda wako, tunaomba utupatie barabara ya Karatu Mbulu Haydom Singida, Haydom Singida, Haydom Singida na Mkalama, tunaomba utupatie hiyo kilomita ambayo ni kilomita 190. Lakini ndugu mgombea, la lingine la barabara ni barabara ya Karatu Mangola ambayo tunapeleka kitunguu maeneo mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi hii. CCM oyee! Kule ulitupatia bilioni 59 na milioni 500. Kule bonde la Yesu umetupatia bilioni 59 na milioni 500. Ombi langu kwako, pale sio mbali, ni kilomita 50, na ndio ukanda ambao tuna hospitali ya wilaya yetu. Kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa, tunaomba utupatie kilomita hizo 50 kutoka hapa njia panda Ngorongoro, na kilomita 50 tu ukifika hapo itakuwa imefika na itakuwa imeenda kuhudumia wananchi ambao wanasalisha zao la kitunguu na kupeleka maeneo mbalimbali ndani ya nchi hii. CCM oyee! CCM oyee!
Ndugu mgombea na mwenyekiti wetu wa chama, katika changamoto kidogo ambayo kwenye ombi hilo ni mkandarasi ambaye amepewa kazi ya bilioni 21. Kwa sasa na zaidi ya mwaka moja kazi bado iko 0%. Lakini mkandarasi aliyepewa bilioni 38 na milioni 500 kazi iko 37%. Huyo ambaye sasa amepewa bilioni 21 kwa sasa mpaka sasa ana zaidi ya mwaka moja, lakini kazi iko 0%. Tunaomba msaada wako kwa unyenyekevu ili wananchi wale wa bonde la Eyasi waweze kupata maji ya kumwagilia vitunguu vyao na waondokane na changamoto ambayo inapatikana katika jimbo lile. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgombea, kwa niaba ya wananchi hawa wa jimbo la Karatu nikukaribishe, na baada ya uchaguzi ikipita, kwa unyenyekevu mkubwa tunakuomba uje Karatu utufungulie hospitali yetu ya wilaya na mambo mengine mengi ndani ya jimbo hili ambayo wewe mwenyewe umeyafanya kwa unyenyekevu mkubwa na kwa heshima kubwa. Tunaomba kura za Daktari Samia Suluhu Hassan. Oktoba kwa nani? Oktoba 29 tunatiki kwa nani? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Samia oye! Asante sana ndugu mgombea kwa kunipa hii nafasi.
Wanakaratu oye! Mbunge oye! Naomba nimwalike ndugu Cecilia Pareso kwa salamu fupi. Karibu.
CCM inogile, Samia mitano tena.